Ambao kazi yao ni kufanya vita na sisi.
Amen.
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 Lakini kuna kizazi cha nyoka kingine ambao ni kizazi ambacho ndio wewe unaitwa kwa jina la miungu ya
Yes. Amen.
Umenielewa?
Amen.
Nirudie.
Ndio.
Kama unaitwa Musi na Musi ni yule anawatokea na alishaondoka.
Amen. Yes.
Maana yake yeye ndio kizazi cha nyoka.
Amen.
Yule nyoka mwenye kuzongazonga wa kurithi yuko ndani,
Amen. Amen. Amen.
alishakufa, anaitwa mzimu.
Amen.
Mzimu.
Amen.
Sema na mimi mzimu.
Mzimu.
Sema mzimu.
Mzimu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wewe mzimu.
Wewe mzimu.
Leo unaniachia.
Wewe unaniachia.
Leo unaniachia.
Wewe unaniachia.
Utende tu taratibu.
Amen.
So yule mzimu sasa anaishi ndani, ni kizazi.
Amen.
Ukitoka hapo unaingia hicho kizazi cha nyoka ambacho ni hao wasihiri, ni hao wachawi, ni hao waganga, ni hao washirikina.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Ni hicho kizazi.
Amina.
Watu ambao kazi yao popote wanapouona Ukristo ni kuangamiza.
Yes. Amen. Yes.
Wanaitwa kizazi cha nyoka.
Amen.
Enyi majoka, wana wa majoka, hamwachi kushindana na kusudi hilo jema.
Amen. Yes.
Kila saa wakiona ameokoka mtu, kazi yao ni kujaribu kumrudisha nyuma, kujaribu kumwangamiza, kujaribu kumzuia asifanikiwe, kumwekea mipaka kwa kila anachokifanya, ili asije akashinda.
Yes. Amen. Amen. Yes. Yes. Amen.
Lakini ndio Mungu anasema anatengeneza kizazi cha kwake ambacho kitakuwa na nguvu.
Amen. Power. Amen.
Litaitwa ukoo, kitaitwa kabila, kitaitwa taifa lenye nguvu linaloshindana na mataifa ya Sisi ni uzao.
Amen. Yes. Amen. Amen. Jesus. Amen.